Kutoka kwenu nyote ni kwamba mko very optimistic kwamba hatma ya ambacho tunakifanya sasa hivi, umesema angavu, dada amesema tunaenda mbali, brother pia ameonyesha optimism kubwa sana, which is very interesting. And my next question is, ili kuweza kufikia kwa mfano kwenye hiyo future angavu ambayo umeigusia, unadhani ni aina gani za ubunifu vyombo vya habari, na hapa hata si not necessarily vya mtandaoni, lakini vyombo vya habari across the board vitahitaji ili kuweza kufikia future angavu? Labda nikianza na wewe Brother Sky,
Mimi
ubunifu wa aina gani yani, yeah.
huwa naangalia mtu ana pesa anaamua kufungua media, namwangalia nasema ataenda kuangukia pale kwa sababu anawaza atakuwa na ofisi nzuri, atakuwa na mitambo, atakuwa na watu wengi, lakini hajui kwamba kinacho mata zaidi ni content, aina ya content unayoitengeneza. Kwa hiyo ili tuweze kufika pale lazima tuwe na ubunifu wa kutengeneza content nzuri za aina yote. Kuna kitu nimekigundua hivi karibuni. Ukitufuatilia SNS utagundua kwamba tunafanya sana stories za kimataifa. Kwa mfano kuanzia mgogoro wa Ukraine na Russia, Gaza na Israel na Hamas, sasa hivi Israel na Iran, ni story ambazo zinapendwa sana. Unaona eh? Kwa hiyo kama mtu akigundua aina gani ya content zinapendwa na akawekeza nguvu pale, tutafika mbali sana, kwa sababu at the end of the day biashara yetu sisi ni content. Mimi najiita mjasiriamali wa maudhui. Maana yake ni kwamba numbers ambazo nazipata ndizo ambazo zina determine kiasi nachoingiza. Nikipata views kidogo mwezi huo pesa inakuwa kidogo, nikipata views nyingi pesa nyingi zaidi. Sio wote ambao tuna bahati ya kupata makampuni makubwa yamekuja kuweka pesa kama vile mainstream zinavyo operate. Kwa hiyo kama unafikiria kuwa na safari nzuri kama mjasiriamali wa online, hakikisha unaweka nguvu sana kwanza kwenye content, lakini pia watu unaowaajiri kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Fikiria sana kupata watu ambao ni very creative, ambao unaweza ukawapata chuoni na unaweza ukawapata mtaani pia. Kwa hiyo content na pia rasilimali watu ambao ni wabunifu.
Dada Maposa, nafahamu kwamba nukta mbali na kuwa na